Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Esma Platnumz na Petman wa Kuache. Mange Kimambi bwana ameweza hapa kutoa taarifa kuhusiana na Petman wa Kuache. Tunafahamu Petman ana kutokuelewana yeye pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Esma Platnumz. Inavyodaiwa ni kwamba Esma bwana hataki kumpatia Petman nafasi ya kwenda kumuona mtoto wake ambaye ni Baby Taraji, na Esma kamgeuza Diamond Platnumz kuwa kama ndo baba wa Baby Taraji, kitu ambacho watu wengi wanakiona sio. Kuna kipindi ambapo Esma bwana kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa anampeleka Baby Taraji kwa Diamond. Ilikuwa ni siku ya weekend, siku ya Ijumaa. Kwa akawa anasema kwamba yani huyu mtoto bwana jamani, hapataki hata kwangu, anapataka kwa Anko Nachibu. Anapataka kwa Anko Nasibu. Kwamba bwana yeye kila siku ya Ijumaa anasema nipeleke kwa Anko Nachibu, nipeleke kwa Anko Nachibu, au sio? Yani anashindwa hata kukaa kwa mamake. Sasa watu wakaanza kusema kwamba kwa mtoto anavyoonekana anampenda sana Diamond kuliko hata babake mzazi. Kweli wanaume tutafuteni pesa. Kwa sababu kwa baba mzazi mtoto hataki kwenda, lakini anaenda kwa Anko Nachibu kwenye maisha mazuri, au sio? Na Mange Kimambi pia akawezaga kutueleza kwamba Diamond Platnumz ndo anaosomesha wale watoto wa Esma Platnumz, Baby Taraji huyo pamoja na mkubwa wake ambaye ni Taya. Wote wanasomeshwa na Diamond kwenye shule za gharama pesa kubwa kwelikweli. Unaona kitu ambacho Petman hawezi kuafford. Sasa juzi kati hapo Petman ilikuwa by the way ni birthday ya Baby Taraji. Petman akaja akasema kwamba happy birthday mtoto wangu, na nakuhakikishia siku chache zijazo nitaweza kukuchukua nikutoe katika nikulete katika mazingira yaliyo salama. Watu wakaanza kusema hey, kwa hiyo Petman unamaanisha kwa Esma sio mazingira salama. Romy Jons akaja akacomment kwa Petman kwa kusema kwamba kwa hiyo shemeji unataka kusema nini? Na Petman akamwambia kwamba jiandae kumfuta dadako machozi kwa sababu kitu ambacho nitaenda kukifanya dunia itashangaa. Kwa hiyo watu wakatarajia kwamba Petman labda kuna shughuli ambazo anazifanya ambazo zitamfanya aweze kupatiwa mtoto wake, labda upo katika anazunguka katika ustawi wa jamii na vitu kama vile. Sasa lakini leo kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kusema kwamba mtoto mwenyewe akikua atamfata babake alipo. Mtoto akikua atamfata babake alipo, kwa sababu ile familia inavyoonekana ni kwamba kila sehemu ambapo Petman anaenda tayari wameshaweka kambi, wameshatoa pesa. Unaona bwana, Petman aliweza kushauriwa kwamba kwa nini usiende ustawi wa jamii? Akawa anasema nimeshaenda kwenye kila kituo, lakini ninapofika tu sisikilizwi. Inavyoonekana ni watu hao bwana wameshapita kila sehemu kuweka pesa zao, kwa hiyo hata kama nikienda mimi naonekana mjinga tu. Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba Petman wa Kuache mbona anageuka geuka? Si alimwambiaga Romy Jons anamchukua mtoto muda si mrefu na aandae kitambaa cha kumfuta machozi yake Esma. Anasema kwamba cha kumfuta machozi dadake Esma. Imekuwaje tena eti mtoto akikua atajipeleka mwenyewe kwa baba? Anasema mtoto mwenyewe hana hata wazo na babake, ikifika Ijumaa anaweza kwenda kwa Anko Nachibo. Kwamba bwana mtoto wa Petman hana hata wazo la kwenda kwa babake. Mtoto ikifika siku ya Ijumaa anawaza tu kwenda kwa Anko Nachibo. Kwa hiyo Petman inavyoonekana amekata tamaa kwa sababu kila jitihada ambazo anajaribu kuzifanya unakuta zinagonga mwamba kwa sababu ya pesa ambazo wanazo wale jamaa. Unaona bwana kwamba wameshatega kila sehemu, kila sehemu kuna watu wao, kila sehemu wewe ukienda unaonekana takataka tu usikilizwe. Kwa hiyo hicho kitu kinamuumiza Petman, lakini vile vile Petman wanasema muache mtoto akue tu kwa sababu si mitandao ipo, atafika na yeye atakuwa atasoma kwenye mitandao, mitandao itamwambia kama kweli baba yake ulikuwa anakosa au la hasha. Kwa sababu Petman bwana, kama ni kuhangaika kumtafuta mtoto umeshahangaika kweli kweli. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kuumiza kichwa sana, ni bora tu kutulia na kumwachia Mwenyezi Mungu bwana kwamba mtoto tu akue salama, yuko chini ya uangalizi mkubwa mama yake.
Kwa hiyo wewe jaribu tu labda kuomba kile kibali cha kuwa unamvisit mtoto wako, unaenda kumtembelea, unamsalimia na nini na vitu kama vile, lakini swala zima la kumchukua ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kwa mama yake hakuna shida yoyote ambayo unaweza ukaenda kuelezea mahakamani na mahakama ikakuelewa kwamba yes, una haki ya kumchukua mtoto. Unaona bwana, sasa na watu walivyokuwa wanatoa pia mfano kwa Gigy Money pamoja na Mojay. Mojay alikuwa anasema kwamba yule mtoto wake Gigy Money anakunywa pombe mbele yake, na anavuta sigara mbele yake, anatukana matusi mbele yake, wanafanya mapenzi yeye pamoja na bwanake mbele ya mtoto, wanalala kitanda kimoja na mtoto, wanafanya mapenzi pale. At the same time wanapigana mbele ya mtoto, yule bwana pia anampiga mtoto hata bila kosa lolote. Kwa hiyo watu wakasema kama ni kweli Gigy Money anafanya hivyo vitu, basi Mojay anaweza akamshinda na akapewa mtoto, lakini kama sio kweli, mtoto kutoka kwa mama inakuwaga ni shida, kwa sababu hapati changamoto yoyote. Huyu akaja akasema kwamba Anko Nasib bwana upiga mwingi. Anaona bwana anko amebadilika kuwa baba. Huyu akaja akasema kwamba du, babake ba mjini Dar es Salaam, bakaka ba mjini Dar es Salaam. Bakaka ba mjini Dar es Salaam. Kwa sababu kwamba unamcheka badala utumie platform hii kuelimisha jamii na serikali kuhusu wazazi wakiachana, sheria isimamie wazazi wawe na access na mtoto, maana mtoto hiyo ni haki yake, ni haki ya wote na sio haki ya mtu mmoja. Mkiongea kwa kupaza sauti huku ndo serikali itaamka na kuanza kufanyia hivyo vitu kazi. Huyu hapa akaja akasema hebu toa upumbavu wako hapa wewe. Maisha ya watu yanakuhusu nini? Maisha ya mastaa yaache kama yalivyo. Kupaza sauti ya Huyu akaja akasema kwamba paza sauti ya yeye na muhusu nini hivi? Na wewe mbona kauzu mkavu? Unataka Mange Kimambi apaze sauti na husu? Haya bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wale bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.